Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Kaweza kuposti hapa ni video hii by the way hapa alikuwa sio bongo hapa alikuwa sio bongo hapa na ameiposti hii nadhani ni nakumbushia labda ni video ambayo alikuwa sehemu pendwa na kamua leo bwana aiposti, na mimi nikasema sio mbaya, wacha niwasogezee wana Together. Hebu niambie kwanza muonekano huo wa mwanadada Hamisa Mobetto unauonaje? Niambie hapo kwenye comment section. Unasemaje kuhusiana na huo muonekano wa mwanadada Hamisa Mobetto kwenye nchi za watu huko? Ni hatari kweli kweli. Ndio maana watu wanasema Hamisa kafanya surgery, kuna wengine wanasema hajafanya surgery. Ni kutokana na hicho kishundo ambacho kimeonekana kwenye hii video pia. Hapa bwana Hamisa anaonekana kajaliwa sana, mashallah. By the way, Hamisa kajaliwa, sema ndo hivyo. Kuna nguo zingine ambazo akivaa anaonekana kama hana shape, lakini kuna zingine ambazo akivaa shape linaonekana. Kwa hivyo watu wanakuwa wanachanganya. Mimi nadhani ni kutokana na nguo na sio kwamba eti shape waga linakuja na kupotea. Kwenye maoni ya watu kila mmoja ameongea lake. Mariam kuja na kuweka emoji ya moto na love. Salma kaja kuweka emoji ya moto. Muhamedi anaitwa Muhamedi Asha amekuja na kuweka emoji ya moto na love. Rukia Muhamedi amekuja na kuweka emoji ya love. Muhamedi Asha kaja tena akarudia kwa kusema alhamdulillah, Rabbil alamin. Ndio hivyo aga anasoma. Wanaoteseka ni akina Tima kasiriko tu, lakini huku sisi timu Hamisa tuko lelelele. Huyu anasema toba Hamisa, tuhurumie waja wako.